Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania anayechezea klabu ya KRC Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta usiku wa Agosti 23, 2018 amerudi tena kwenye headlines baada ya kusaidia timu yake KRC Genk kupata ushindi katika mchezo dhidi ya Brøndby IF ya Denmark. Huo ulikuwa ni mchezo wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya UEFA Europa League msimu 2018-2019, Samatta akiichezea Genk kwa dakika zote 90 na amefanikiwa kuifungia KRC Genk hat-trick katika ushindi wa magoli 5-2. Samatta alifunga goli la kwanza kuanzia dakika 38, baadaye dakika 55 akafunga goli la pili na dakika 70 akafunga goli la tatu, wakati magoli mengine ya KRC Genk yakifungwa na Leandro Trossard dakika 45 na 90. Wakati magoli ya Brøndby IF yalifungwa na Hojo Emerson dakika ya 47 na Kamil Wilczek dakika ya 51. Leo ndio kwa mara ya kwanza Mbwana Samatta anafunga hat-trick akiwa na KRC Genk, lakini imeanza vizuri katika msimu wa 2018-2019 akichezea KRC Genk katika mashindano tofauti tofauti ya ligi na ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya UEFA Europa League msimu 2018-2019. Mbwana Samatta hadi sasa akichezea KRC Genk katika game zake 4 zilizopita mfululizo amefunga jumla ya magoli 7, ambapo amecheza kwa dakika 281 na kufunga jumla ya magoli 7, ambapo ni wastani wa kufunga goli moja kila baada ya dakika 40. Huu ni mwendelezo mzuri kwa Samatta, hususan akiwa msimu wake wa tatu na Genk, na inawezekana akavivutia vilabu vikubwa zaidi kuhitaji saini yake.